Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika mafunzo yake mema mazuri, kana alayhi salatu wasalam mimma yad'u dua khas ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kumuondolea ham wal gham wal hazan. Kana nabiyyu alayhi salatu wasalam yad'u qailan Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubn wal bukhl wa ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. هذا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم ثابت في السنة. محل الشاهد يا رب nakuomba Allahumma inni a'udhu bika, mimi najilinda nawe tabaraka wa taala, لأن الله عز وجل هو المستعاذ به. Najilinda na wewe jalla wa ala min alham, najilinda nawe uniondolee ham. Ma huwa alham? Alham alqalaq. Alham huwa ma yaj'alu qalbaka ghayra mutma'in, jambo lolote ambalo linafanya moyo wako uko katika hali ya kubabaika, hali ya faza, inakuondolea furaha katika maisha, inakuondolea itmiinan katika maisha, inakuondolea saada fil haya. Fa idha da'awta bihadha ad-du'a yatma'in qalbuk, yathbut qalbuk fatanal as-saada. Muombe Allah azza wa jalla kwa wingi fi awqat al-ijaba, baina kulli adhanain, ma baina kulli adhanain ijaba min للدعاء من الله جل وعلا، عند انتهاء الأذان، في أوقات السحر، وفي يوم الجمعة ساعة الإجابة، فتتحرى هذه الساعات تدعو الله عز وجل بهذا الدعاء. Ikiwa kuna jambo ambalo linakubabaisha, jambo linakupeleka mbio, linakuondolea furaha katika maisha, kwa nini upate tabu? Na Mtume alayhi salatu wasalam amekwisha kukufundisha dua ya kuomba, useme Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. ليش ما تدعو بهذا الدعاء؟ أكثر من هذا الدعاء, kisha uangalie kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mazuri atakayokufanyia. Fatajid qalbaka murtahan, tajid qalbaka mutma'innan, wa tajid hayataka fi saada insha Allah ta'ala.